Zote humu nchini. Karibu, jina langu ni Hadia Mwasiwa. Naam, tuanze na taarifa hii kutoka kaunti ya Lamu ambapo wavuvi wawili ambao ni ndugu wameripotiwa kutoweka kwa siku 5 sasa katika eneo la Watamu baada ya kutorejea walipoenda kwenye shughuli zao za uvuvi. Wavuvi hao ambao ni Athman Lali mwenye umri wa miaka 24 na ndugu yake Hudhaifa Lali mwenye umri wa miaka 21 waliondoka nyumbani kwao Alhamisi iliyopita kwenda kwenye shughuli zao za uvuvi, lakini hawakurejea nyumbani hadi sasa. Shughuli za kuwatafuta ndugu hao zimekuwa zikiendelea, lakini hakuna dalili ya kuwapata wavuvi hao na hata boti waliokuwa wakitumia baharini.
Tu hivyo no, nachukua. Anaweza kaa hapa.
Ambao umewapata watoto wangu mpaka dakika hii na bado wako baharini na bado tuna tamaa ya juhudi ya kuwatafuta, na mpaka dakika hii kusema la kweli, huko usaidizi unatumika. Kuna vijana wanajitolea, wanatoa maboti, wanakwenda ile area ya uvuvi ambao wanavua, wanajaribu kuzunguka zunguka, lakini kutokea siku hiyo bado hawajaona na hawajakota kitu chochote. Lakini nina imani kwa Mwenyezi Mungu. Mimi mambo bahari naelewa, watu wanapotea miezi mitatu na kama zao ziko wanapatikana wakiwa hai, ikiwa wengine ni maiti. Sio, na kuna wengine wanapotea 23 days na wanapatikana vile vile wakiwa ni hai na wanahudumiwa wanakuwa sawa.
Vijana wawili ndani ya Watamu tumepoteza. Leo ni siku ya 4. Tunamshukuru Mheshimiwa MCA wetu wa Watamu kwa kushirikiana na sisi. Pia pongezi ziende kwa Navy, wametusaidia. Captain Andy's wametusaidia na ndege yao. Mpaka sasa juhudi zote zimefanyika, lakini ndugu zetu mpaka sasa hatujajua wako area gani.
Sasa kwa hivyo mimi naomba serikali nisaidie kwa njia yote, kwa sababu ni watoto wangu ambao wanategemea wao kwa kuniangalia mimi, hata wadogo zao mashule.